Mfupi uliopita serikali ilizindua mpango wa ufadhili wa karo kwa wanafunzi 9,000. Hafla hiyo inayoshirikisha Benki Kuu ilizinduliwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Mwanahabari wetu Makori Ongechi alikuwa amehudhuria hafla hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupatia tu muktasari wa yale ambayo yalijiri. Kwako Makori.
So Dr. Mwanahamisi, shughuli hiyo imekamilika muda mfupi uliopita wakati ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ameongoza shughuli hiyo ya ufadhili wa masomo katika shule za sekondari uliolenga ama unaolenga kuwasaidia wanafunzi 9,000 kutoka familia tofauti nchini, nyingi zikiwa ni zile ambazo ni maskini na ambao wanatoka katika pande tofauti nchini, kwa mfano katika maeneo kame nchini. Lakini muhimu ni kwamba kumekuwa na ujumbe kutoka kwa Waziri Magoha akielezea tu jinsi serikali iliafikia watoto hao 9,000 ambao wanafaidi ufadhili huo, ukizingatia kwamba kulikuwa na zaidi ya wanafunzi 35,000 waliotaka kupewa ufadhili huo wa serikali. Lakini katika semi zake muda mfupi uliopita ni kwamba serikali ilizingatia wanafunzi ambao walikuwa wamekosa pesa pakubwa, kumaanisha kwamba ni wale ambao wametoka katika aila na jamii maskini zaidi nchini, wakiwa ni wale ambao wanapewa ufadhili huo. Mwanahamisi, utakumbuka kwamba kulikuwa na masala ya kwamba labda kuna wale ambao wanapendelewa, lakini Magoha alidokeza kwamba serikali iliweza kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanafaidi mgao huu wa fedha ambao pia utagharamia masomo yao katika kipindi cha miaka 4 ijayo wakiwa katika shule za sekondari, mbali na kuwalipia karo pamoja na pesa za matumizi, ni wale ambao wanastahili mgao huo. Kwa hivyo ni suala ambalo walilielezea, ambao pia wakirejelea tu ule ufadhili pia wa awali ambao uliwalenga pia wanafunzi 9,000 uliopewa na ule Wings to Fly ambao pia ulikuwa umewafaidi wanafunzi 9,000. Kwa hivyo ni swala hilo ambalo limeibuka hapa katika kituo cha mtaala nchini KICD, wanafunzi 9,000 wakipewa ufadhili wa serikali katika masomo ya sekondari wanapojipanga kurejea shuleni Jumatatu wiki ijayo, na serikali ikisisitiza kwamba hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wanastahili licha ya pingamizi za hapa na pale zikihusisha kwamba kulikuwa na baadhi ya malalamishi kwamba si wanafunzi wote waliopewa ufadhili huo. Lakini pia amerejelea na kusema kwamba kwa wanafunzi ambao pengine kwa sababu fulani hivi walikosa ufadhili huo, basi wanaweza tena kutafuta ufadhili katika ule mgao wa CDF ambao pia umetengwa katika maeneo bunge tofauti nchini, akimtaka mwenyekiti wa ile kamati ya elimu bungeni Julius Melly ambaye pia alihudhuria katika hafla hii kuwanasihi wabunge huko bungeni basi kuweza kupata mwafaka wa kuwasaidia wanafunzi wengine ambao pia waliweza kufuzu na kukosa ufadhili huu wa serikali. Taarifa ambayo tunaifuatilia kwa sasa Mwanahamisi, na kwa hakika tutaiandaa na kuipika ipasavyo itakapofika saa 1 na saa 3 katika taarifa zetu. Mwanahamisi.